Bwana, Face to Face ya Kishamba TV tuko moja kwa moja na asante kwa kuchagua kutufuatilia kila wakati. Mimi jina langu naitwa Juma Ayo. Najua watu wengi wanasubiri kwa hamu na gamu kweli kweli kwamba leo tuko na nani kama ambavyo ilivyo kawaida. Leo nipo na mchambuzi nguli kabisa, mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile. George, karibu sana kaka.
Asante sana chief.
Tumekutana tena. Tumekutana mwaka jana sijui tulikuwa tumekaa kama hivi tukazungumza mambo mengi, lakini mwaka huu mambo yamekuwa mazuri kwa sababu umerudi ukiwa unang'aa kweli kweli. Ndoa kaka, ndoa iko vizuri naona.
Ndoa nzuri sana.
Kweli?
Sana sana.
Vijana ambao bado unawashauri tu waje?
Siwashauri waje, ila nawashauri muda ukifika.
Muda ukifika.
Unajua ukimwambia mtu njoo ni kama vile unamlazimisha aje. Muda ukifika, ni mtu hata asiwe na haraka, muda utafika tu atajiona yeye mwenyewe au muda sasa
Kwamba sasa huu muda mimi inabidi niingie huko.
Afu na sala inabidi ziwe nyingi sana.
Kweli? Bila hapo utoboi.
Bila hapo sasa, usipomshirikisha Mungu ujue utaoa, lakini siwe fundi sana wa ndoa.
Vipi lakini kabla hujaoa na baada ya kuoa kuna tofauti?
Obvious utofauti upo. Si sasa ukiwa na mtu mmoja afu watu wawili tena, utofauti lazima utakuwepo.
Kuna vitu gani vipya umevikuta huko kwa sababu ulikuwa single na baadaye ukaenda, kuna mambo gani mapya huko?
Wewe kwanza kwenye ndoa hakuna tena mimi, ni sisi.
Ni sisi.
Unajua ukiwa mwenyewe tu yani umechill bwana, unajiamulia tu, yani kila kitu wewe unajiamulia, si wewe si peke yako tu. Lakini sasa hivi kila kitu lazima kiwe Wote wawili.
wote.
Kwa hiyo hakuna mimi tena, ni sisi. Kwamba mimi nataka mimi, sisi tuwafanya hivi, sisi tuwafanya hivi. Kwa hiyo ni lazima pia uwe open minded kwamba uko peke yako tena, mpo wawili.
Wawili.
Lakini pia unajua ukiwa mwenyewe ujue hakuna binadamu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo ukiwa mwenyewe yani ukiwa unawaza vitu, yani chochote unachokiwaza ndo unachokifanya hivyo hivyo. Lakini mkiwa wawili maana yake kuna room ya kushauriana. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa umefikiria mpaka hapa, unashangaa mwenzako anakupushi katika hatua mbili tatu tena zingine. Kwa hiyo inakuwa kuna faida, baadaye unasema hii hapa ningekuwa peke yangu ujue nilikuwa nawaza hapa tu. Kumbe yani ukiona mwenzako mnaposhauriana yani mnakuwa mnafika sehemu nyingine nzuri. Lakini pia wakati mwingine bwana, hata milango ya baraka mingine inafunguka sana.
Kweli?
Bwana, si unakuwa tena yale mambo yetu ya ujana yale ya ovyo ovyo yale unakuwa yani sio sana. Kwa hiyo yani hata ukipiga goti yani na mwenzako yani mnamuomba Muumba. Sisemi ukiwa peke yako ukimuomba Mwenyezi Mungu ubarikiwe, hapana. Yani ukiwa mtu safi yani peke yako fresh kabisa yani ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu afunguka, lakini napokuwa wawili wote mnaunganisha kwa pamoja sala, nafikiri milango mingine inafunguka ambayo pengine ulikuwa unawaza maybe ingekuwa mwenyewe pengine hata nisingekuwa nafikiria hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinabadilika. Of course challenges zipo kama kawaida, yani binadamu tu kwa hali ya kawaida. Vikombe tu kabatini unaweza ukavisikia pa pa pa.
Kweli.
Sembuse huko.
Sahihi. Lakini pia watu wanasema ukiwa bado mko kwenye mahusiano ya kawaida, yanaweza kuwa yanaonekana ya kawaida tu, lakini mkiwa pamoja ndio kila mtu anaanza kutoa tabia yake kwa wote, mwanamke na mwanamume. Hii umeigundua pia?
Kwanza kuna msemo ambao huwa wanapendaga watu kusema kwamba huwezi kumjua binadamu kwa 100%. Hiyo ni kwa sababu tunaendelea kuishi, kwa hiyo unakuwa una adapt na mazingira, kwa hiyo unaweza kuna kitabia fulani kikaja kuibuka ambacho haukuwa nacho. Lakini kiukweli ni kwamba kama unaingia kwenye mahusiano na mtu ndani ya mwezi mmoja afu wa pili ndo mnafunga ndoa, itakuwa ajabu. Inabidi kiukweli umjue mwenzako vizuri, nani ambaye unaamua kufunga naye pingu za maisha. Kwa hiyo ni lazima umjue, kusiwe na surprises nyingi sana. Kwa hiyo mkiwa kila mtu anamjua mwenzake inakuwa easy. Kwa hiyo siamini kama eti makucha mtu anaweza akayaonesha hata kabla ya ndoa.
Hata kabla ya ndoa.
Kama ni mkiwa mnafahamiana vizuri na wote mko tayari kuwa serious, utajua tu.
Na unakula nyumbani lakini?
Mimi nakula nyumbani. Ai, she.
Kuna watu wanakula nje wanafu ndo anaenda nyumbani.
Na mimi nakula nyumbani ndugu yangu.
Hongera sana.
Ukirudi nyumbani umeshiba. Bro, kesi yake kubwa.
Hongera sana bwana. Umebadilika rafiki yangu sasa hivi. Uko vizuri, unang'aa bwana. Hongera sana. Hongera sana.
Ni neema za Mwenyezi Mungu tu.
Lakini sioni kama mnatoka toka out na shemeji na
Sasa unajua Binadamu tunatofautiana staili za maisha. Yani kuna wengine wakitoka inabidi dunia nzima ijue wametoka.
Nijue ndio.
Sasa kama ninatoka mimi na wife, tumeamua kutoka sisi tu. Sasa kwa nini dunia nzima ijue?
Kweli.
Hatuna utaratibu wa kufanya Tanzania nzima ijue kwamba Ambangile ametoka sehemu fulani.
Nijue ndio.
No, no, no. Tutapoenda wale ambao watakaotuona pale ndo hao wamefaidia kutuona. Haina haja ya kuijulisha ulimwengu mzima bwana tumetoka.
Uko busy sana George. Kwa kazi huku na huku unapata muda, lakini kuwa na shemeji kumpa muda wako kutosha.
Yeah, of course. Juma, mi kwa ratiba yangu jinsi ilivyo, of course lazima ujitahidi kubalance vitu vyote viwili.
Yeah.
Kwanza abidi umshukuru hata Mwenyezi Mungu kama amekupa hata sehemu ya kwenda kutafutia mkate wako wa kila siku. Kwa hiyo maana yake utatumia huo muda huko, na hata wife anakuwa pia anakupush, kwa sababu ukishakuwa hivi kwenye ndoa maana yake kuna vitu vingi sana lazima muanze kuplan. Yaani future yenu baadaye itakuwa vipi.
Future ndio.
Kwa bila kujituma vizuri kwenye kazi zako za kila siku utakuwa tu unafanya mark time. Kwa hiyo yes, na siku bwana jinsi ilivyo, yani huwa inaisha yani papa, yani huwezi amini hii siku imeshaisha ukiwa kwenye mitikasi ya kila siku. Kila mtu anajua, sio makazini tu, hata wafanya biashara wanajua. Yani siku huwa inaishaga tu hivi bila kutambua, lakini ni vyema pia kutenga muda na mwenzako, kwa sababu kuna muda ambao mnatakiwa muongee, kuna muda ambao mnatakiwa mbadilishane mawazo pia kwamba nini tunachotakiwa kufanya, na kama hivyo ulivyosema kutoka, yani wajua kuna wale watu ambao wakiwa kwenye girlfriend na boyfriend kwenye kutoka hivi out, nyingi sana.
Yeah. Sana.
Ukishakuwa kwenye ndoa mtu anakuwa anaamini, huyu si mume wangu, huyu si mke wangu, sasa kuna nini? Kumbe anatakiwa hata ukiwa kwenye ndoa pia uboreshe zaidi yani, yani ile spark isiishe kwamba mkae hivi yani kwa kuzoeana tu na lazima mara moja moja.
Mboreshe ndio.
Huwezi ukafanya kila siku, huwezi kufanya kila weekend, lakini mara moja moja yani natoka yani.
Uchambuzi naona mnaendelea vizuri, hongera. Vipi kuna mabadiliko pia unaona kwenye kazi yako ya kuchambua mpira wakati unaanza mpaka hapa, lakini pia na unavyoendelea hivi sasa, na mabadiliko ni yapi?
Ya, mabadiliko nafikiri ambayo mi kiukweli kwanza wife yani sijui ana vipawa vingi mno. Yes, nafikiri mabadiliko ambayo yapo ni ile challenge ambayo naipata kila siku ya kuwa better kutoka kwa wife. Ni kama vile yeye anaamini, anaona sijui nini anachokiona kwangu ambacho pengine mimi binafsi sijakiona, ila anahisi tangu amenifahamu na hapa mpaka nimefika, anahisi kama vile nimetoa robo ya ability yangu.
Naona bado.
Anaona bado kuna chumba kikubwa sana cha kuimprove, na huwa ananipush sana especially kwenye issue za content. Huwa ananipush sana na wakati anakuambia na vipawa vingi, yani mi kuna content zingine huwa nazifanya, kuna watu wananiuliza mwanangu, nani kakueditia ama nani kakushoot? Kumbe ni yeye tu simu yake. Yani yeye akishika simu hivi akiwa ana shoot unaweza ukasema ni kamera zile professional. And then na yeye ana software huwa anazijua za kuedit. Kwa hiyo huwa ana edit yeye mwenyewe, anaunganisha vipande vyote. Yeye anaweza akanishoot yani shoti tofauti tofauti hapa hapa hapa, afu anaunganisha yeye mwenyewe kwa simu yake.
Najua vizuri eh?
Kila kitu anafanya vizuri tu. Kwa yani nikishaona vile naona okay, kumbe I can do more. Kwa hiyo yeye huwa ananiambia tu fikiria content kuhusu location na jinsi ya kushoot niachie mimi, na kuedit pia niachie mimi. Wewe tu fikiria tu content. Kwa hiyo hata siku kama yani imepita wiki mbili hivi sina content yote, baba nahitaji content.
Vipi?
Kwa hiyo yes, kwa hiyo inabidi niumize kichwa kwa sababu kwa hali ya kawaida ilivyokuwa single sinasubiri tu mpaka matukio.
Kwa unaanza kuumiza kichwa hapa nitaona.
Lakini kwa sasa hivi inabidi hata kama hakuna matukio, kwa mfano kama hivi international break.
Ndio.
Ujue kwa ambao wanafanya vipindi vya michezo bila ligi, ujue muda mwingine wana struggle.
Ni kweli sana sana.
Kwa hiyo ikiwa international break kama hivi, oya, content iko wapi? Kwa hiyo inabidi niumize kichwa. Kwa hiyo automatically tu kwenye ubongo wangu kuwe na ligi, kuwe hamna ligi, yani lazima niwe nafikiria kuhusu content. Kwa hiyo nafikiri Naye yeye nashukuru Mungu sana kwa sababu kuna baadhi wakiingia labda kwenye ndoa ufanisi unakuta unapungua, kuna wengine wakiingia wana maintain, kuna wengine wakiingia ndio inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo tunatofautiana.
Unapungua, yes.
Kwa mimi nashukuru yani mpaka kuingia kwenye ndoa sijaona kama nimedidimia, naona ndo kwanza ni bibie ananipush zaidi yani, yes.
Anakupusha eh. Na wewe unaonekana unapenda kupushiwa sana, kutengeneza, kufikiria content na kuchukua muda eh?
Da, kwa kweli yes. Yani kwa sababu Juma, wajua nina theory moja hivi. Mimi huwa ninaheshimu hadhira wale, yes, wale watu ambao wametukabidhisha masikio, mawazo yao, kila kitu, muda wametupa, huwa ninawaheshimu sana, kwa sababu huwa ninaamini kuna watu ambao wenye uwezo kama mimi na wapo watu ambao wamenizidi mimi.
Hadhira.
Utofauti wetu ni mmoja tu, mimi nina fursa ya kipaza sauti kuliko wao. Kwa unaweza ukakutana tu na mtu tu ana shughuli zake tu nyingine, lakini ana knowledge kubwa sana ya football. Kwa nini huwa naiweka hivyo? Ndo huwa inanifanya nikifikiria content, nataka nifikirie content ambayo mtu akiangalia asiseme hivi Ambangile atuchukuliaje sasa, kwa maana atola si weupe mno eh? Yaani hiki ni kitu gani? Kwa lazima ufikirie kitu ambacho mtu akiwa anakiangalia hivi anakisikiliza anasema ya kweli hapa kweli sijapoteza muda kusikiliza au sijapoteza MB zangu kuangalia hii kitu. Sio mtu anamaliza au mtu anaenda ikifika tu labda dakika moja tu anaona hamna kitu, ana scroll tu, ana scroll.
Nini?
Lakini mtu ukimweka kwa dakika 5 mpaka 10 katulia hivi mpaka mwisho, alafu baadaye unakuta mtu ana comment kitu kingine kama hiki lini, manake umemshibisha vizuri.
Ameguswa.
So ndio maana hiyo kwenye content inawezekana nisifanye mara kwa mara, lakini napenda nikifanya basi nifanye kitu kizuri sana.
Fanya content nzuri.
Kama kuna mwamba mmoja aliniambia, bwana, wamuona yule Darasa mwanamuziki, inawezekana yani asitoe wimbo mara kwa mara, lakini akitoa tu ujue ni hit song, akitoa tu ujue ni hit song.
Maanake anajipa muda kuandaa kitu kizuri.
Yes.
Na umefanya research ukagundua walaji wetu ambao wametukabidhisha masikio na wanatusoma kila wakati, wanachohitaji ni kitu gani?
Walaji wametofautiana na nafikiri hiyo ndo changamoto ambayo tunayo sisi katika hii industry ya michezo. Walaji wametofautiana sana na kwa bahati, sijui niseme ndo ni bahati nzuri, yes. Nafikiri kwa sababu ya walaji wametofautiana, bahati nzuri tulioipata ni kwamba inabidi sisi ambao tupo sasa tunaowalisha na sisi pia tugawanyike, kwa sababu mtu mmoja huwezi kufanya kila kitu kijue wewe, wachena wengine wabobee sehemu fulani, kwa sababu wapo walaji ambao wanapenda tu zile stori za zengwe. Wapo ambao wale wanapenda zengwe tu, yani wenyewe zengwe tu, hawataki kujifunza kitu, wenyewe wanapenda zengwe tu, wapo.
Zengwe tu.
And then pia wapo ambao wale wanapenda ni wenyewe mambo ya ufundi tu peke yake, yani anataka kujua ni kwa nini ile goli lilitokea, au kwa nini ukajipanga hapa, kwa nini huyu anaendelea, au kwa nini mwalimu huyu anafanya hivi. Wapo hao. Kwa hiyo wapo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishajua kuna walaji tofauti tofauti, huwezi ukakidhi mahitaji ya walaji hao wote tofauti wewe peke yako. Inabidi ujichagulie kisehemu. Yaani kama vile unajua Nungunungu alivyokuwa anafanyaga, anajimegea, anajua kisehemu chake, mimi nacheza hapa tu.
Kasehemu ya chake tu.
Mwingine atakuwa pale, mwingine atakuwa pale, and then tunakuwa timu ya wanamichezo ambao tunawalisha watu. Kwa sababu mimi ninaogopa kuna wengine wanapenda tu kusikia masuala ya kimikataba, kisheria kwenye football, wengine wanataka kitabibu. Imefika mahala mimi nilikuwa natamani siku tu namtafuta mtu ambaye daktari, alafu naongea naye kuhusu type fulani ya majeraha. Mimi huwa ninaogopa sana, yani hata nikiwaga studio tu nikutana na swali ambalo linahusiana na jeraha fulani, mimi sio mbobezi she, kwa nitasema tu kwa experience, yani kwa kujuaga tu, lakini sio kitaalamu.
Ndio.
Kwa hiyo natamani sehemu kama ile unamtafuta daktari, bwana, jeraha kama hili kwanza ni nini kinachosababisha, linachukuaga muda gani kupona, kuli prevent lisiwe linatokea, unatakiwa ufanye vipi, au masuala ya kisheria.
Ndio, ya mikataba ya wachezaji, ndio.
Unajua exact, unajua masuala ya kisheria kuna sentence tu inaweza ikaandikwa ya kawaida, wewe ukaitafsiri vile vitu kwa Kiswahili, Ndo umepatia kabisa kwa Kiswahili. Lakini mwanasheria atakwambia kisheria hii haimaanishi hivi. Kwa hiyo unaweza ukakaa pale kwenye mic kwa sababu umeisoma kwa lugha ya Kiswahili, unaenda nayo unaruka nayo hivyo.
Kweli.
Kumbe kuna watu wanaosikiliza wako zao labda hapo mahakamani ama kwenye kampuni zao za law firm, wanakaa tu wanasikiliza, wanasema da, Ambangile anaongea nini hivi, anajua anachokiongea kweli? Au tu ni kwa sababu wamekaa tu pale kwenye mic atuchukulia poa.
Kwenye mic ni
Hiyo haimaanishi hivi. Ndio hicho nasema. Sasa kuna watu ambao huwa wanasikiliza, wanapenda kujua hivyo vitu.
Sahihi.
Kwa hiyo huwa natamani muda mwingine hata sisi tunaofanya vipindi vya michezo unawaalika watu, kwa hiyo unawashibisha watu kila kitu. Kwa hiyo ni ngumu kwa mtu mmoja, mimi kama Ambangile nijue masuala ya kitabibu, kisheria, nijue vitu vya kupiga kwenye zengwe, politics in football, tetesi mimi niwe mimi, kwenye kuchambua ufundi, she bana, haiwezekani.
Tetesi. Haiwezekani. Mtu akiwa anafanya vyote anadanganya.
Kuna sehemu ama unaweza ukawa unafanya hivyo vyote, watu baadaye watakupima wewe mwenyewe tu bila kujijua, utakuwa unajichuja tu, watu wanasema huyu mzuri hapa, huku kwingine huwa anagusa gusa tu, anagusa gusa, anagusa gusa.
Anagusa gusa tu.
Kwa hiyo yani ni vyema pia ujichague. Ni kama vile wachambuzi ambao mimi ninawaheshimu. Kwa mfano ndugu yangu kaka yangu Jeff Lea anajua boxing, anajua football, anajua basketball, anajua Formula 1. I wish bro ningekuwa mimi najua hivyo vitu vyani kwa mapana yale. Alafu sio tu anajua deeper pia. Kwa hiyo yani unakaa hivi muda mwingine una admire michezo yote. Of course mimi wakati niko mdogo nilifuatiliaga basketball. Lakini wakati nakuwa hivi nikasema nahitaji football, afu nisiwe naifanya juu juu.
Nifanye
Nataka niwe deeper zaidi kule. Kwa hiyo yani time yangu, energy yangu, mawazo yangu yote yani nimeyatupia pale, afu nime ndani kabisa kule. Yani kama mgodi ujue unaingia kule kilomita 5 kule chini.
Ndani kabisa.
Unaingia kule. Kwa hiyo mimi nafikiri tukijikatia kila mtu keki, pande cha keki, afu wote tukaamua kumaster haya maeneo tuliojimegea, nafikiri walaji tutakuwa tunawashibisha vizuri sana, kwa sababu watakuwa wanajua nikitaka kitu fulani ngoja niende kwa Juma Ayo, nikitaka kitu fulani ngoja niende kwa mtu fulani, nikitaka kitu fulani ngoja niende kwa mtu fulani.
Naenda kwa wewe.
Kwa hiyo tunao walaji tu. Tungekuwa walaji wa kitu kimoja, hao wangekuwa wameturahisishia sana kazi.
Kweli. Na inaonekana unapoandika taarifa za Simba na Yanga unaziandika kwa umakini wa hali ya juu sana.
Yani ni lazima uwe very careful chief. Kwa sababu ya aina ya fan base ambayo tumeitengeneza. Mimi napenda kusema tumeitengeneza, sio yenyewe imejitengeneza.
Ah, okay, tunatengeneza sisi.
Si tunatengeneza hii fan base chief. Na chochote kinachokuwa kinatokea hivi huwa tunakaa tunasema bwana mashabiki wa Yanga na Simba, bila kujua, sio wote, bila kujua baadhi yao si ndio tumewatengeneza.
Okay.
Kwa sababu A, tunapendaga kuwa wa kwanza katika kila kitu. B, ndio ile nilikwambia theory yangu, huwa tunajiona sisi ambao tumepewa iko kibali, tunajiona tunajua kuliko wanaokula iko chakula.
Ndio.
Kumbe nao wanajua, nisema tu wana shughuli zao zingine. Kwa hiyo tu wanatakaga tu pale kupita kuangalia, he, huyu kasema nini, kasema nini. Wenyewe labda huo muda wa kuanza kutafuta hizo taarifa hawana.
Hawana.
Tumekuwa vigeugeu mno muda mwingine, yani hatujui nini tunachotaka kukifanya. Ni basi tu yani kwa sababu tu una platform ya mitandao ya kijamii, una platform ya media ya kufanya chochote, basi tu tunafanya. Kwa bahati mbaya sasa ukishakuwa unafanya hivyo unaambukiza, yani wale mashabiki wanaona hiki ndo sawa, hiki ndo sawa, hiki ndo sawa, na anatembea nacho hiki kwa anaenda kwenye vijio vyao vya kuzungumza football. Sasa nimemsikia mimi nimemsikia Ambangile kasema hivi, Ambangile kasema hivi, sio unabisha wewe Ambangile, umeshaona balayo yule kalichukua na akilichukua anasema wewe Ambangile, Ambangile kasema hivi, wewe unajua nini?
Kweli kabisa.
Mwenzako yuko kwenye media yule, kila kitu anakijua.
Ndio.
Si ajabu anaongea hata na viongozi.
Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ukishafanya vile, yani inaambukiza, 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 and then siku, kwa sababu haukufanya research yako, kwa sababu ulitaka kuwa wa kwanza, umekisema leo Ijumaa, Jumatatu unakwenda kusema complete kile kile ulichokisema. Unategemea watu watakuwa wanakuambia maneno gani?
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ni better. Kuna vitu sisi bado hatujazizoesha. Kwa mfano Mimi naoneaga huruma tena kama watu kama nyinyi ambao mnatoaga tetesi. Huwa anakaaga anasema sasa hawa mashabiki kipindi cha usajili wanamfuatilia Fabrizio Romano tetesi, Na sometimes anaandikaga rumors, na kuna muda zinatiki, kuna muda sio.
Tetesi.
Hawana shida. Huku tukiandika tetesi kuna shida. Kwa nini? Tetesi si sehemu ya football. Kwa hiyo yani kwenye mashabiki wa Simba na Yanga sio wote. Na mimi nashukuru siku hizi uelewa wa football kwa mashabiki unaanza kukua.
Unaongezeka.
Kwa hiyo hawatupi hata room ya kuwadanganya kirahisi mno.
Ndio.
Ila kuna wale ambao wameamua tu kukaza mafuvu. Yaani hao ndo wameamua. Yaani umwambii chochote.
Humwambii chochote, yani yeye ndo ameshaamua.
Inabidi tu tuishi nao tu hivyo hivyo, kwa sababu unaweza ukasema jambo fulani ni la ukweli kabisa na pengine limetokea uwanjani na umelianalyze vile linavyotakiwa.
Ndio.
Ah, huyu atakuwa Simba huyu. Ah, tusemaje vile liko wazi kabisa. Ah, huyu atakuwa Yanga huyu. Ah, tusemaje liko vile. Lakini tukio hilo hilo lichukue mathalan anashabikia Arsenal, lichukue hilo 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 tu liongelee labda kwa upande wa Arsenal. Ah, mwanangu kweli hapo juu umesema kweli, hapo timu yetu pale ilikosea hivi na sasa kwa nini huku unakuwa kama uelewa wako wa football uko juu, afu jambo hilo ukiweka hivi uelewa wa football uko umeshuka chini.
Ndio. Alafu
Kwa hiyo hawa ndo walaji wetu na inabidi tuishi nao hivyo na tusichoke, kwa sababu sometimes sio kwamba wanafanya makusudi, sometimes wanahitaji elimu zaidi jinsi ilivyo. Kwa hiyo badala ya mtu nakuta mwingine anajibishana naye anamtandika na matusi kabisa, no, haina haja ya kumlipizia, unampa tu ile elimu. Akigoma hutaki kuendelea naye, unamwacha, mpe muda. Kuna muda siku atakuja atasema, na ila kuna siku uliniambia kitu fulani bwana, kumbe ni sahihi. Kwa kuna wengine wanawahi kuelewa, wengine wako wastani kwenye kuelewa, wengine wanachelewa zaidi kuelewa, lakini kwa sababu wote hao ni walaji wa mchezo tunaopenda, basi inabidi tuwape muda wote kwa pamoja.
No. Kwenye kipindi chenu pale cha Sports Arena, chambuzi karibia wote na wanaoongoza vipindi, kwa research niliyofanya, watu wanasema sana 90% ya watu mlioko pale ni Yanga. Hili unalijibuje?
Ya, natamani kujua sababu zao, kwa sababu itakuwa ngumu mimi kulijibu bila kujua sababu zao zilizopelekea kusema hivyo.
Sababu zao.
Inawezekana sababu zao zina mashiko.
Inaonekana kama nyinyi wanasema mnachambua Yanga vizuri sana kuliko.
Sasa ndo tunarudi pale pale, unajua. Kipindi Simba anafanya vizuri kuchambua, alafu hao ndo mashabiki walivyo. Kipindi Simba anafanya vizuri, kichambua vizuri, unakuta pale pale comment hata YouTube.
Mimi Simba yenyewe.
Aha, si makolo hawa. Yanga akifanya vizuri kuchambua, utopolo wote hawa. Kwa hiyo inabidi uishi navyo. Yaani wanageuka tu, leo wamesema hivi, kesho watasema hivi, leo wamesema hivi, kesho watasema hivi. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo sasa utafanyaje sasa?
Tunaenda nao.
Wewe inachotakiwa ni kufanya kazi yako kwa uweledi. Basi ukishafanya kazi yako kwa uweledi, mimi nafikiri haya matatizo yatakuwa madogo sana. Madogo mno, yani unaweza ukayakabili tu kirahisi mno kama ukiamua kunyooka, fanya inavyotakiwa, kwa sababu hata yule ambaye utasema kuhusu timu yake ikiwa imefanya vibaya ataumia pale, lakini ndani anajua kabisa Juma amesema sahihi, ni basi tu kwa sababu mimi nimeumia. Na hiyo kwa hali ya kawaida lazima uelewe, yani ujue mshabiki wa mpira ni mpenzi yule, yani yule sijui, yani iko juu mno.
Hisia yake iko juu.
Kwa hiyo timu yake ikiwa imefungwa haelewi chochote, yani atakuwa anaona wewe unamsema tu, lakini mpe muda, akishatulia hivi ndo atakuwa, lakini ilikuwa kweli mimi nimemtukana tu yule mwamba bure, lakini alikuwa amesema kwa usahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ndo fan base tuliyokuwa nayo. Wanapenda kwenye masikio yao kusikia mazuri tu, hawapendi kusikia kwa mfano sasa hivi tunaona labda Yanga wako kwenye fomu nzuri. Ukisema Yanga wana mapungufu A B C D, kuna sehemu hapo wanakosea, hakuna rangi utaacha kuiona.
Wanaona kama unaleta chokochoko.
Sema wewe unasemaje wewe? Si wewe
Timu yetu hii tunacheza mpira tunashinda.
yeah, hawezi kukuelewa kabisa mpaka siku ya mapungufu yaje kuwa exposed siku fulani, ndo utaona sasa. Sasa nyinyi mbona mlikuwa msemi si timu yetu? Chief, sema hakuna,
Ambaye anaweza kukusikiliza.
tusiposema Kwa nini hamkutuambia? Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndio hivyo, inabidi tukubali.